Kwa majina naitwa Dr. Emmanuel Sabas. Mimi ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Mkomaindo, hospitali ya mji Masasi. Na mnamo tarehe ya jana tarehe 2 mwezi wa 7 majira saa 1 usiku tulipokea miili minne ya watu ambao walikuwa wamepata ajali iliyotokea maeneo ya Napupa ikihusisha pikipiki moja iliyokuwa imepakiwa na watu wanne na gari lori liligongana uso kwa uso. Majira ya saa 1 usiku sisi tulipokea miili ya ndugu hao wanne walikuwa wamekwisha fariki, walifika hospitali wakiwa wameshafariki. Taratibu zingine za utambuzi ziliendelea na miili yote minne imetambulika. Katika miili ile minne kulikuwa na mtoto mdogo wa miaka 5 wa kiume na hawa wengine watatu walikuwa ni watu wazima. Kulikuwa na dada wa miaka 25 na hao wengine wawili walikuwa ni ndugu wawili ambao mmoja alikuwa na miaka 27 na mwingine miaka 25. Na ajali hii ilikuwa ni watu wote wanne hawa ni ndugu wa familia moja. Hawa watatu wa kiume wamezaliwa na baba mmoja na huyu dada aliyekuwepo hapo alikuwa ni binti ambaye ameolewa kwenye hiyo familia. Kwa hiyo ilikuwa ni ajali ya kuhusisha watu wanne wa familia moja ambao walifariki papo hapo eneo la ajali. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwa hii familia. Na kikubwa baada ya hapo sisi tulifanya uchunguzi wetu hapa hospitali postmortem, na tulichobaini kikubwa sana sana watu hao wamepoteza uhai kwa sababu ya majeraha waliyopata yalikuwa makubwa sana, ambayo yakasababisha upotevu wa damu nyingi na hivyo kusababisha wao kupoteza uhai wao pale pale eneo la tukio la ajali. Asubuhi hii wandugu walifika kwa ajili ya kuandaa miili na idara pia ya polisi ilifika kwa ajili ya taratibu za kukamilisha taratibu ili kwa wale wandugu waweze kuchukua miili. Na mpaka majira haya ya tunazungumza miili ile inaandaliwa pale inasafishwa na ndugu wameshaleta vyombo vya usafiri tayari kwa ajili ya kuichukua miili ile na kwenda kuhifadhi kwenye nyumba za milele.
Hawa marehemu, huyu mmoja naweza nikasema ni mama yangu mtoto wa mkwangu, na hawa wengine ni wajomba zangu, watoto wa dada zangu. Taarifa hii niliipata baada ya kutoka shambani, nilienda shambani kufanya kazi majira kama saa 8, nikarudi nikapata tena tatizo la hawa marehemu mjomba wao babu yao kufariki, yaani mjomba wake baba yao mzazi. Tukapata taarifa kama amefariki. Nikatoka shambani nikafika mpaka kwenye eneo la tukio. Nilipofika pale tena nikaambiwa kwamba natakiwa nifanye nini? Nifuate sanda. Nikafuata sanda Chunguto. Majira ya saa 1 napata taarifa kwamba kuna watu wanne wamefariki wakipakiwa na bodaboda. Sasa nilijaribu kutafakari kujua, lakini walisema kwamba ni eneo la kwako huko na Karola. Sasa baada ya kupiga tena nyumbani kule taarifa, wakasema ni kweli hapa ameondoka Omega, ameondoka Dani, walimfuata mke wake, lakini walikuwa msafara wa watu wengi kidogo. Lakini sasa baada ya kuondoka wao wengine wamefanya nini? Wamerudi. Ila hao bado. Nikasema basi wamepata ajali. Wameshapata ajali na wote wanne wamefariki. Kwa hiyo toa taarifa hapo nyumbani. Kwa hiyo ikabidi sasa watoe taarifa hapo nyumbani, na baada ya kutoa taarifa nafikiri tukakutana na mheshimiwa diwani, tukafanya sasa msafara wa kuja huku kuja kuthibitisha. Na ni kweli tulipofika huku tukaja kuthibitisha hilo. Tulipokuja kuthibitisha, tukarudi tena nyumbani nao kwenda kuwathibitishia kwamba tukio ni hilo hilo na waliofariki ni hao hao. Sasa hivi kulikuwa na tatizo kidogo la kifamilia hapa, sababu baba mzazi wa marehemu wa binti kidogo kulikuwa na sintofahamu. Sisi kama familia ya mama tulikuwa tunahitaji wote tuchukue tupeleke tukazike sehemu moja. Lakini baba naye akasema hapana, mimi namchukua kwangu huyu binti yangu nikafanya nini? Nikanzike nyumbani. Kwa kweli hapo kidogo tumekaa muda tunazozana zozana kwa hili. Mpaka hatua tumetoka hapa tukaenda kituoni polisi, na polisi walipofika wakasema hatuna maamuzi ya kuweza kuamua zaidi ya nyinyi wenyewe mkae mkubaliane. Lakini baadaye kwa ubusara tukaangalia tukasema basi haina shida, hivi ili twende tuachie mwili tuachie sisi tumchukue wa kwetu. Kwa hiyo tukakubaliana tu kwamba Tukio linaanza kuja, lakini gharama nazo zinafuata nyuma. Kuna gharama ambazo tumezitumia. Kwa mfano tumenunua jeneza lile, ile hela si tumekopa tu. Unaona sasa na hizi sasa nyinyi mnafanyaje? Basi na wao wakakubali kwamba sasa gharama zote zitakazotokea kwenye hali hii kwa huyu mtu wetu sisi tutazichukua. Kwa hiyo tukakubaliana hivyo, na ndivyo hivyo sasa tumekubaliana, na sasa hivi nafikiri tunafanya maandalizi ya mwisho ya kuondoka kwenda kuwawaisha. Kwa kweli hali ni kidogo si mzuri, kiasi kwamba tungeweza kukaa kwa muda mrefu kuzozana zozana, kwa sababu watu wameharibika mno.
Mi kwa majina naitwa Maximilian Daudi Mrope, ni mjomba wa marehemu mama namaanisha. Ni ile jana nilikuwa kwenye mizunguko yangu nikakutana na mume wake marehemu ambaye kwa muda fulani walitengana kwa sababu ya tofauti zao. Kwa hiyo huyu mjomba wangu mimi mtoto wa dada alirudi kwa babake Sululu. Kwa alivyorudi ikafika mahali wenyewe wamemaliza tofauti zao, wakaamua sasa warudiane, lakini kulikuwa na kiasi fulani cha mahari ambacho sina uhakika nacho, lakini nadhani hakizidi 150,000, ambayo jana nilikutana na huyu mjomba wangu sasa, mjomba wa kiume mkwe wangu, akaniambia kwamba anaenda kumalizia ile pesa kwa baba yake, na mimi nikampa go ahead aende kwa ajili ya kufanya hivyo. Lakini ilipofika majira ya saa 1:30 nilipigiwa simu na mjomba wa marehemu ambaye alikuwa sehemu ya safari hiyo, lakini walipofika kule wanafamilia waligawanyika, na nadhani jana walioenda kuoa walikuwa ni upande wa mume, upande wa mke ambao ni sisi tulibakia kule kwa sababu wote tunaishi Lupaso na Kalola, ila wao ndo walienda kumalizia mahari kwa baba yake Sululu. Kwa hiyo walipofika Sululu wakalipia, mambo yakaenda vizuri kabisa, wakagawanyika makundi mawili. Wapo ambao walirudi, ambao ni wakati waliorudi salama alikuwa kaka marehemu, mjomba wa marehemu pamoja na kaka biological brother wa marehemu. Kwa hiyo hiyo ilivyofika saa 1:30 nikapata simu kutoka kwa mjomba wa marehemu, akaniambia kwamba kuna habari tumesikia kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa sikutaka kuzithibitisha kwa sababu na mimi niliruhusu nijiridhishe kutoka kwa watu wengine. Kweli simu zikaendelea kuingia kuingia mpaka tulipokuja kujiridhisha, japo sio kwa uthibitisho kwamba hawa watu kweli. Baada ya nilipigiwa simu na mtu ambaye simfahamu, alijitambulisha kwamba tumekutana na habari hizi hizi juu ya ajali ya wale watu. Kwa hiyo kulingana na vitambulisho ambavyo walikuta kwa sasa, huyo ni mpwangu mimi, huyo mtoto wa dada walimkuta navyo, kwa hiyo akasadiki kwamba ni kweli ni yeye. Kwa hiyo ile jana tukatoka usiku kuja mpaka polisi kuuliza juu ya habari hii, na tukaambiwa ni kweli hao watu wamefariki, lakini wamefariki kwa ajali, ila ile jana hatukuruhusiwa kuja kuwaona huku wapi mochwari. Wakasema basi mpaka taratibu za postmortem ziendelee, zikishafanyika then wataturuhusu tuje tuone. Kwa hiyo wakatutaka turudi asubuhi, kweli tumerudi, wakawa wanapima eneo la tukio mpaka mwisho wa siku tukaja hapa na sisi tukathibitisha, tukawatambua ndugu zetu kwamba ni kweli wamefariki. Taratibu za mazishi ya mama yatafanyika Sululu kwa baba yake mzazi, lakini wale wengine ndugu wale wawili na mtoto zitafanyika na Kalola ambao ni kwa wazazi wao pia. Tumeridhia pande zote mbili kwamba miili ya ndugu wa kiume iende Lupaso kwa mazishi, na hiyo wa kike babake amechukua hiyo dhamana, ndio tunaelekea huko. Rai yangu au wito wangu kwa jamii kwa ujumla ni kwamba tuchukue tahadhari zote tunapokuwa barabarani. Kwa mfano, unatakiwa uwe umeshavaa helmet, usipakie zaidi ya abiria mmoja ikibidi, kwa sababu kilichotokea jana, hawa watu wa familia moja walipanda pikipiki hii moja, lakini pia hatuna ushahidi wa moja kwa moja, yasemekana hata huyo dereva alikuwa amepata kilevi, kwa hiyo akawa anaendesha akajaribu kuovertake kwenye mazingira ambayo hayakuwa sahihi. Hata ukienda, nafikiri taarifa ziko pale traffic, ukienda wamepima utaona kwa mchoro walikuwa wanachora na nini, wanajaribu kudescribe kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo wito wangu hasa hasa nadhani tuheshimu kanuni na taratibu za barabarani. Hiyo itatupa uhai mrefu, kwa sababu leo tumekatisha ndoto za mtoto mdogo ana miaka 6 amefariki kwa sababu ya ajali ya barabarani kwa kutozingatia alama za barabarani na Tahadhari wakati tunavyoendesha vyombo vya moto.
Kwa majina anaitwa Douglas Dastan Mkapa, ni mwakilishi wa wananchi, diwani wa kata ya Lupaso. Nimepewa taarifa saa 4 usiku kwamba bwana, kuna wananchi wako wamepatwa ajali katika maeneo haya hapa ya Napupa Masasi. Sasa nikawa sina subira tena, na mimi nikaamua kuchukua usafiri wangu kwenda kujumuika na vyombo vya ulinzi na usalama na kutambua ile miili ya marehemu kwamba ni ya kutoka katika kata ya Lupaso, kijiji cha Lupaso. Na baada ya hapo tukaweza kuchukua ile miili ya marehemu kuleta mochwari. Hivi leo tumekuja kuifuata miili ya marehemu na kwenda kuizika kijijini kwetu Lupaso. Kwa hiyo tumeichukulia hii hali kwa huzuni mkubwa sana, kiasi kwamba tuombe sasa serikali ione kwa namna moja au nyingine kutoa mafunzo kwa wa madereva ambao wanatumia kutembea kwenye barabara zetu bila kutumia kanuni na taratibu ambazo zimepangwa na kisheria. Kwa hiki ambacho wanakifanya cha kutembea kwenye magari usiku bila kuangalia vyombo vingine vya pembeni, waenda kwa miguu, pikipiki. Kwa kweli nitoe onyo kwao kwamba hiki kitu wajaribu kuthamini vyombo vingine na wajaribu kuthamini wale wanaotembea kwa miguu. Lakini pia wewe kama dereva inatakiwa kujua kabisa, mimi naendesha chombo cha moto, usisubutu kunywa kinywaji aina ya pombe ukaingia kwenye chombo cha moto. Sasa sina uhakika sana, lakini tunajua kabisa kwa namna moja au nyingine ajali imetokea kwa huyu dereva ambaye alikuwa anaendesha hii gari. Tumeambiwa kwamba alikuwepo anatokea baa, lakini mwisho wa siku alivuka ile mipaka ya sheria kwa sababu alikuwa ana overtake mbele ya gari ambako mbele yake kuna chombo ambacho kinakuja, ambapo hawa marehemu walikuwepo kwenye saiti yao. Kwa kweli wana Lupaso tumeumia sana na tunasikitika sana kupoteza nguvu kazi ya nchi hii, ya kata yetu ya Lupaso pamoja na wilaya yetu ya Masasi kiujumla.